Tuko ukurasa 41, si ndio? Haya, tuanze.
Si kwamba nina
Tuanze pamoja.
Bwana Sudi, si kwamba nina shaka na uwezo wa Daktari Maarifa. Shaka yangu ni unadhani kweli nitapona mwaka huu na nirudi shuleni? Isitoshe, kama nitarudi shuleni, nitaruhusiwa kuendelea kutoka nilipoachia au nitarudishwa gredi moja nyuma? Hata nikiruhusiwa kuendelea kutoka nilipoachia, huoni wenzangu watakuwa wamenipiku kwa mengi. Boss, Sudi alimwita Chale kama alivyokuwa amezoea kumwita. Hayo ya shule yasikushughulishe sana kwa sasa. La muhimu ni kurejesha afya yako. Hayo mengine yote yatafuata. Chale alikubaliana na Sudi kuhusu hilo. Baba yake alikuwa amemwambia hilo siku nyingi. Alikuwa amemkumbusha kwamba binadamu asiye na afya hushindwa kufikia maazimio yake maishani. Chale amekuja kulielewa hilo zaidi katika majuma matatu aliyofungiwa kwenye kitanda hiki na ugonjwa. Alijiambia kwamba sharti awe na imani kwamba mguu wake ungepona na kwamba angerudi shuleni na kuiandama nyota yake. Saa 5 kasorobo juu ya alama, Chale aliona viwiliwili vyenye mavazi meupe vikijongea kwenye kitanda chake. Alijaribu kufumbua macho yake ambayo yalikuwa mazito kwa usingizi. Aliweza kuhesabu watu watatu: Daktari Maarifa, daktari mwenzake na Sudi. Hakujua kwa nini leo Sudi alikuwa amevaa koti jeupe juu ya sare yake ya kawaida. Kwenye kochi alikuwa ameketi mzee Jibrili. Alikuwa ameteremsha chepeo yake ya samawati hadi ikafunika sehemu ya uso wake. Chale hakuelewa kwa nini baba yake alikuwa ameamua kuifunika sehemu ya wajihi wake. Hata hivyo, hakutaka kuuliza mengi. Ugonjwa una mazoea ya kusababisha vitendo vya ajabu miongoni mwa waathiriwa. Kando ya mzee Jibrili alikuwa amejikunyata bibili kama kuku aliyenyeshewa. Maskini mama yangu, nani angedhani ningekupitisha haya katika umri wako huu mrefu? Tazama mashavu yako ambayo daima huwa yanang'aa, sasa yameingia ndani, hayana nyama hata kidogo. Mtu anaweza kuhesabu mifupa iliyositiriwa na mashavu yenyewe. Tazama macho yako yamejaa wekundu wa damu, bila shaka kutokana na kilio na kukosa usingizi. Chale alijisemea haya akilini huku akimtumbulia mamake macho. Aliomba kwamba Daktari Maarifa awategulie wazee wake kitendawili cha ugonjwa wake, hata kama ni kitendawili cha mauti. Chale alikuwa tayari kukipokea. Sudi aliwaashiria mzee Jibrili na Bibi wasogee karibu. Daktari Maarifa alichukua ripoti ya muuguzi iliyokuwa imetundikwa kwenye kibao kilichokuwa upande wa juu wa kitanda. Alisoma ripoti hiyo na kutikisa kichwa. Alimshika Chale kwenye kiwiko cha mkono.
Alitazama kiganja chake kana kwamba alitaka kuona kama bado damu ilikuwa inatiririka kwenye kitanga hicho. Macho ya Sudi yalikitazama kitanga hicho sawia na ya Daktari Maarifa. Aliona kama kiganja hicho kilikuwa na weusi usiokuwa wa kawaida. Weusi huo ulifanana na ule uliokuwa kwenye wayo wa mguu wa mgonjwa. Alitaka kuonyesha wasiwasi lakini akajizuia. Aliyafungua macho ya Chale ili pengine kuona kama alikuwa na damu ya kutosha. Alipima mapigo ya moyo na kasi ya kutembea kwa damu. Hatimaye alizungumza na Chale. "Profesa, u hali gani? Leo unaonekana mnyamavu sana. Nashangaa kama utaniambia chochote kuhusu yule mwogeleaji wako hodari." Daktari Maarifa alisema huku akimshika Chale kwenye kipaji chake. Chale alitabasamu licha ya shambulizi la uchungu lililompata kwenye goti lake. Daktari aliyaona haya na kukishika kiganja cha Chale kana kwamba anamtia moyo kustahimili. Alimwambia Chale kwamba karibuni angepona. Alimwambia kwamba karibuni uchungu huo ungekuwa hadithi ya kusimuliwa tu. Kimya kifupi kilitamalaki. Hatimaye Daktari Maarifa alishika bega la Chale na kumuaga. Alimwambia kwamba wangeonana tena baada ya muda usiokuwa mrefu. Daktari Maarifa na wenzake waliandamana hadi kwenye afisi ya matibabu. Baada ya muda mfupi, Sudi alirudi chumbani mwa Chale na kuwaita wazee Jibrili na mke wake. Mzee Jibrili na Bipili waliingia ofisini roho zikiwa mikononi. Ingawa walikuwa wameingojea kwa hamu na gamu siku hii, hakuna aliyekuwa na ujasiri wa kusikia alichokuwa anawaitia tabibu huyu. Walikuwa wameomba na kufunga ili kiini cha ugonjwa wa Chale kibainike. Hata hivyo, mioyo yao ilikuwa imeungulika kwa ugonjwa huu kiasi kwamba habari yoyote, hata ya heri, ilikuwa na uwezo wa kuwaita wasiwasi. Wawili hawa walifululiza moja kwa moja hadi kwenye kiti walichoashiriwa. Waliketi kwenye sehemu ya mwisho kabisa ya kochi hilo. Ni kana kwamba huko walikoketi kusingefikiwa na athari za habari walizokuwa wanatarajia. Daktari Maarifa alisafisha koo na kuwakaribisha wazee wa Chale. Aliwashukuru kwa uvumilivu wao katika kipindi ambacho yeye na wataalamu wenzake walikuwa wanachunguza kiini cha ugonjwa wa Chale. Aliwapongeza kwa kumlea mtoto huyo kwa namna ambayo ilimfanya ajiamini na kuwa na ukakamavu maishani. Hilo, alisema daktari huyu, ni miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yamemfanya Chale kuustahimili ugonjwa wake kwa ujasiri na tumaini. Daktari alijisawisha kwenye kiti chake, akayaelekeza macho yake kwa mzee Jibrili na Bipili. Kutoka pembeni alipoketi, Bipili alimwona daktari huyu kama jaji aliyekuwa tayari kutoa hukumu ya kifo. Machozi yalianza kumtiririka bila kulazimishwa. Mzee Jibrili aliyaona haya na kuingiwa na wasiwasi zaidi. Hakupenda kuyaona machozi ya mke wake. Mara nyingi machozi ya kiumbe huyu yalikuwa na neno. Hata hivyo, Alipiga moyo konde na kujitayarisha kukabiliana na habari ambazo daktari huyu angewapa. Mzee Jibrili, nasikitika kwamba tumechukua muda mrefu kupata suluhisho la tatizo ambalo linamkumba Chale. Hili halikuwa jambo la kufanywa kwa pupa. Bila shaka unajua kwamba haraka haraka haina baraka. Jambo lifanyalo kwa pupa daima halitegemei. Mtu huenda akakosa makini ambayo yanaweza kusababisha madhara makubwa. Nina furaha kuwaambia kwamba tumeling'amua tatizo linalofanya mguu wa Chale kuvimba. Uvumbuzi huu niliupata mara ya kwanza nilipomchunguza mtoto huyu. Hata hivyo, palikuwa na haja ya kufanya uchunguzi zaidi ili kuwa na ithibati isiyopingika kuhusu matokeo yetu. Daktari Maarifa alisema na kusita kabla ya kuendelea. Inaonekana kwamba kijana wetu huyu ana uvimbe kwenye sehemu inayounganisha wayo na muundi. Uvimbe huo umeathiri kifundo chake cha mguu. Uvimbe wenyewe uko ndani kiasi, katikati ya mifupa. Ndiyo sababu hata alipowaambia kwamba anaumwa, hakuweza kuona uvimbe huo. Daktari Maarifa alinyamaza tena na kuwaelekeza macho wazazi hao kana kwamba alitarajia kusikia kauli yao. Baada ya kimya kifupi, daktari aliendelea kuzungumza. Najua mnashangaa ikiwa kweli uvimbe uko kwenye sehemu inayounganisha wayo na muundi. Kwa nini mguu mzima umevimba? Hizi ni dalili za uvimbe wa aina hii. Unaweza kusababisha kuvimba kwa sehemu nyingine, daktari alisema. Akasita tena kisha akaendelea. Baada ya kugundua uvimbe huu, tulifanya uchunguzi zaidi ili kubaini aina ya uvimbe wenyewe. Yaelekea kwamba uvimbe wa Chale una seli za kansa au saratani. Daktari Maarifa aliyatamka maneno matatu ya mwisho kwa sauti imara lakini iliyoashiria majonzi. Utulivu uliokuwa kwenye chumba hicho ulivunjwa na siha ya Bi Pili. Uwi, uwi, maskini mwanangu, maskini mwanangu, maskini mwanangu, kansa, kansa, saratani, jamani Jibrili, mama mtu alisema huku akilia kwa uchungu. Mzee Jibrili na Sudi walimtuliza Bi Pili. Daktari Maarifa aliwatazama tu. Utulivu usiokuwa wa kawaida ulijiandika usoni mwake. Bibi huyo alipotulia, daktari aliendelea kuwafafanulia kuhusu ugonjwa wa Chale. Aliwahakikishia kwamba kansa hii haikuwa imefikia kiwango cha kutodhibitiwa. Alisema kuwa walikuwa na bahati kwamba ilikuwa inaelekea kwenye ngazi ya pili. Aliwaambia kwamba baada ya kushauriana na madaktari wenzake katika uwanja huu, waliona kwamba njia ya pekee ya kuyaokoa maisha ya mtoto huyu ni kumfanyia upasuaji. Walihitaji kuondoa uvimbe huo kabla haujawa mkubwa kiasi cha kusababisha maafa. Aliwaambia kwamba ikiwa wangetoa idhini kama wazee wa Chale, upasuaji ungeweza kufanywa wakati wowote. Aliwahimiza wafanye uamuzi haraka iwezekanavyo, huku akiwakumbusha kwamba kukawia kungeweza kusababisha kukatwa kwa mguu wa mwanao. Hilo la kukatwa mguu lilimtia Bi Pili huzuni zaidi. Japo alikuwa Ameapa kupinga uamuzi wowote wa kumpeleka mwanawe thieta. Aliona kwamba kutolewa kwa uvimbe kulikuwa jambo dogo kulinganisha na kukatwa kwa mguu. Heri nusu ya shari kuliko shari kamili. Alijisemea kwamba ikiwa mumewe angeridhia, yeye angemuunga mkono ili mwanao apate kusalimika. Baada ya mashauriano ya muda, wote waliafikiana kwamba Chale angefanyiwa upasuaji mwishoni mwa juma. Hapo ndipo nafasi ingepatikana kwenye chumba cha upasuaji. Aidha, huo ndio wakati ambapo Daktari Maarifa na wasaidizi wake wangekuwa na nafasi. Afisi ya Daktari Maarifa ilikuwa hatua chache kutoka chumbani ambapo Chale alikuwa amelazwa. Kutoka pale hadi chumbani humo, Mzee Jibrili na mkewe hawakuzungumza lolote. Kila mmoja alikuwa amedidimia kwenye lindi la mawazo. Kila mmoja alimlilia mwanawe. Bipili alilia kwa sauti ya chini. Mzee Jibrili alilia kindani. Mara zote Mzee Jibrili husema kwamba machozi ya mwanaume hayapaswi kuonekana hadharani, hudondokea ndani ya kifua. Hata walipofungua mlango wa chumba cha mwanao, walihisi kana kwamba walikuwa wamechukua karne nzima kufika hapo. Mkewe alichukua ncha ya leso aliyokuwa amejifunga kiunoni na kujipanguza machozi yaliyokuwa yameosha macho yake. Hakutaka mwanawe amwone katika hali hiyo. Chale aliyatembeza macho yake kutoka kwa baba yake hadi kwa mama yake. Aliziona nyuso zao kama zilizotangaza jambo fulani. Hata hivyo, alihisi kwamba wazazi wake walikuwa wanataka kulibaini jambo hilo. Hakutaka kuwauliza. Alijua kwamba jambo lenyewe litajileta kwenye mikono yake wakati ukiwadia. Aliwatazama tena, akatoa tabasamu na kugeuka kutazama upande wa ukutani. Alijifunika kichwa na kulala usingizi wa pono kana kwamba hakuwa na maumivu yoyote.